Tuachie nchi mabwenyenye. Very heart-wrenching indeed. And still staying on this very important story around the tough times as Kenyans brace for hard economic times, we want to take you live now to Embu County, where my colleague William Moige is standing by to just give us a sense of what's happening on the ground and really how much or how hard have these prices hit common wananchi. Good morning, Moige. Over to you.
Good morning, Abby, and I'm ready to start off the day. With me today, we'll be doing a little exercise. We are going to do shopping and get to know the different prices of groceries. And we have made it early to the Embu open air market. So together with my carrier bag, let's do some shopping and get to know the different prices of groceries and fresh produce in the market as of today. And we're going to start our shopping today. We'll be buying tomatoes, potatoes and some carrots. And I can see mwanabiashara tayari anapanga carrots. Habari ya asubuhi siku ya leo. Tumekuja shopping leo na tungependa bidhaa tofauti tofauti. Labda tuanzie pale kwa nyanya, unaweza tupimia nyanya pamoja, tusonge kwa ile section ya nyanya. So here we are. So ningependa uniuzie nyanya kilo moja. The last time we were here, nyanya kilo moja ilikuwa shilingi 60. Mambo imebadilika kufikia sasa.
Kabisa.
Sasa mwauza pesa ngapi? 80. Wow. Imeongezeka na 20 shillings. Okay. So nyanya, acha nikukaribie ndio unaweze kunielezea bidhaa ya vitu tofauti ambazo nataka siku ya leo. So ningependa nyanya, umenieleza nyanya ni 80 shillings. Pia nilikuwa nataka potatoes, waru. Waru last time uliniuzia pesa ngapi?
120,
Leo utaniuzia pesa ngapi?
140.
140.
Yeah.
Gunia mnanunua pesa ngapi sasa?
Sahii gunia tulikuwa tunanunua 3500, sahii tunanunua 4000.
4000.
Yeah.
Imeongezeka na 500.
Yeah.
Nipimie nyanya. Kilo moja imetosha? Imetosha. Haya. Leo nimejipanga, niko na carrier bag. Weka hapo. Haya, waru ni 140. Tutawezana na hii safari? Okay. But before tufike kwa potatoes, capsicum, pilipili hoho, how much a kg?
Hoho ni 80.
80.
Yeah.
Previously we were here 70 shillings.
70.
So that is a top up ya 10 shillings. Okay, nieke capsicum, hoho. Carrots, how much will I get? Carrots nitapataje? Nitapata na pesa ngapi per kilo?
Kilo ni 80 sahii. Kilo ni 80 shillings.
Kilo ni 80 before
Yeah. Ilikuwa 70.
70 shillings, eh?
Yeah, and 60.
70, 60.
Yeah, 60, 70.
60, 70. So hoho, our hoho is ready. So that's a kg. How much?
80.
80 shillings.
Yeah.
Weka kwa bag. Ehe, I'll need carrots. Carrots, okay.
1 kg.
1 kg. Pia hii imepanda na 10 shillings.
Imepanda na 10 shillings.
Okay. Je, wewe kama mfanyibiashara, hizi bei unaona zikibadilika, kwa maana tunaelewa kwamba bei ya mafuta imepanda, itaathiri bei ya bidhaa hizi?
Itaziathiri sana sababu hii mafuta ikipanda, watu wenye wanatuletea mizigo unapata kutoka huko wanaongezea bei ya gari. Sasa inabidi na sisi tuongezee kitu hapa ndio mtu aweze kupata riziki ya kila siku.
Unaweza kupata. Okay. Sawa sawa. Okay, aka carrots. Ehe, thank you. Imefika kilo kweli?
Hiyo ni kilo moja.
Okay. Haya, minji ndio tumalizie na waru. Peas.
Minji saa hii tunauza 140 per kg, lakini recently ilikuwa 120. Yeah.
So most of your commodities naona zimepanda na 20 shillings, 20 shillings, 20 shillings.
Yeah, 20 shillings ama 10 shillings according kutoka last time.
So hii effect ya the new prices imeanza lini?
Tuseme kutoka leo ni Friday, kutoka Tuesday.
Yes.
Hiyo mambo ilianza hivyo Tuesday, Wednesday na jana sasa up to today.
Maana hii unaona ikibadilika, bei itaboreka, itaenda chini ama itaenda juu?
Kwa sasa hivi hatuwezi kuwa na msimamo sababu haujui kesho itakuwaje, juu kila kitu inapanda kila siku. Unapata leo unanunua kitu hivi, kesho unapata imeongezewa zaidi.
Haya. Potatoes, waru. Waru, how do you measure waru? Ukituwekea?
Kasuku inakuanga na kilo 2.
Tufike hapo kwa so kasuku ni gani? Hii ni pesa ngapi?
Hii ni ya 800.
Hii tunaita ndoo.
Hii ni do 800.
800.
Lakini last time tulikuwa tunauza 700, 750. Hii ni kasuku sasa ya kilo 2, hii ni ya kilo 4. Hii ndio ya 140 sasa. Tulikuwa tunauza 120. Yeah.
Ya mkulima mdogo kama mimi.
Ile ya kilo 1 60.
Which one? This one.
Hii tulikuwa tunauza 60 bob, then saa hii ni 70.
Mi niweke hii. I'll take that one. Okay. Awesome. Naona right now tumeona carrot ikikuja. So hii carrot per sack ni pesa ngapi?
Okay, hii ni 6,000.
This one.
Yeah. Lakini kitambo hii tulikuwa tunanunua inakuanga na 120 kgs.
120 kgs.
Lakini unaweza pata ingine haina kilo, upate iko na kilo moja, kilo 100.
6,000.
6,000.
Before
Tulikuwa tunanunua 5,000.
5,000.
Yeah.
Kweli. Aya, one very commodity, the last commodity tuangalie, nimeona in my bag hamna kitunguu. Kitunguu per kg.
Kitunguu saa hii iko 100, hiyo ndio imeshuka kidogo. Sababu last time tulikuwa tunauza 120. Lakini saa hii inatoka 100, wameshukisha bei kidogo.
Kwa hivyo kitunguu I will save some money.
Yeah.
Okay, so a kg of onions, I will get that.
Yeah.
And potatoes bado hujaniwekea.
Nimeweka hivi
Oh, sawa sawa, I'm sorted.
1 kg. Yeah.
Sawa sawa. As you place some onions in my bag, let me get there and check bei ya cereals. Thank you for your time.
Thank you.
Thank you, thank you. So Abby, quickly, away from the fresh produce, we'll get to check out the cereals, and we are rushing there to know the prices. Quite some changes if that has happened or not. And here we are. Here are the cereals. A good morning to you. Good morning. Today I've come to do shopping myself. I will be needing rice, beans, and do you have maize? Dry maize?
Yes, I
For mixed grill of maize and beans, githeri as we call it. But first, karibia tu hapa, I want to get to know the prices. Sitaki kuishiwa na pesa as I do my shopping.
Yes.
A good morning to you.
Good morning.
Starting off with your name, how is business so far?
I'm Lilian Gishangi. The business here, it has gone up. Imeenda juu kabisa, kama mahindi imeongezeka bei, maharagwe, mchele na mahindi.
Quickly, I'm alone. I'll need a kg of rice, pishori.
Yes, yes,
I'll also need, do you have green grams?
yes,
Green grams, a kg also.
yeah,
Maize, very important. I'll also need a kg.
yes.
Basically, all those commodities that I've asked for. Maybe you can tell me the total price and then give me a difference between 1 month ago and right now, how you're selling.
Like now, Bishori it's 170 per kg, and maize the last time it was 60 bob, and now it is 200, 2 kgs, and the green grams is 160. Last time it was 140. Yes.
Why the price, the price for maize is so up?
Sahi hakuna mahindi, and then mahindi last time ilikuwa ni 4500, today is 6000 per sack.
Saka 90 kg.
That is 90 kgs. And green grams 10K, 10,000. The last time it was 80,000. Yes.
Oh, okay. A number of Kenyans are declaring of the high cost of living. So, from what you have said, the prices are already up.
Yes.
Will we see a change by these prices going down or up in the coming days?
In the coming days, the price will go up. As we can see, kuna shida ya fuel, mafuta imepanda, maisha imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Sasa Wakenya wajitayarishe kwa kila jambo, lazima vitu zote zipande juu, na halafu hakuna chakula, hakuna mvua, maisha iko hivyo.
Okay. What is my total bill?
400.
400.
Yes.
Okay, I will take my fresh produce there and then I'll come pay 400. Sijui kama itatosha, but it's okay, I'm coming. Thank you, thank you for your time. Well, Abby, there you have it. 400, a kg of rice, a kg of maize, and a kg of green grams. 400 already.
And I'm being told by that trader things have gone up and Kenyans should brace for even higher prices. But Abby, I'll be taking my fresh produce. Today I'm going home with some commodities. How much? How much is this
That is,
total? We have onions, potatoes, capsicum, carrots, a kg of tomatoes. I don't know if I have. Yeah, I have money. I have money.
weka hiyo kilo moja, this kilo moja, kilo moja, kilo moja, kilo moja.
Uh-huh. Yes. Here's 1,000 bob. My change.
400, 410.
410. Okay, 410. Well, Abby, there you have it. 410 shillings for fresh produce, tomato, capsicum, onion, carrots, and potatoes. A kg of each and every of those produce coming total of 410. And then from here, I'll be also picking my cereals, and I've selected each a kg of those particulars that we have managed to purchase. There you have it, Abby, from Embu Open Air Market. We have managed to do shopping early in the